Ameamua kuwa mtetezi wa wanaume kwa Tanzania nzima.
Ndio.
Na kama utakumbuka siku ya jana tulipokuwa na Anton Luvanda hapa, alisema sasa hivi ipo haja ya kuweka pia nguvu.
Mm.
Kweli wanaharakati wamefanya kazi na tumeona mabadiliko chanya, vile namna ambavyo wanawake tumeamka, tunachakalika, tunashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi, tunamiliki biashara.
Ndio.
Lakini sasa ikaonekana kama kumekuwa na ombwe, wanaume wamesaulika, na kusaulika huko kumeenda kuwafanya kama wamekuwa wanyonge, na unyonge ule kuna wakati wanakosa mpaka zile haki zao za msingi.
Mm. Za msingi.
Tena hasa hapa tunawazungumzia wale waliooa. Tafadhali ieleweke, wale waliooa, sio wale wa kuchovya chovya.
Mm. Ndio. Yep.
Hatuna maana hiyo, hatutaki wale wa kuchovya chovya, wale wasogea tukae.
Mhm.
Waliooa, wale ambao kama wanashiriki hiki kitu kwa baraka za Mwenyezi Mungu.
Kabisa na za wazazi.
Jamani, haya mashtaka sisi kwetu yalikuja, lakini kumbe sasa wakati tunajadili tuliwekeje ama tufanyeje, mara pap tukapokea simu kutoka kwa mwenyekiti Avijawa Omari, mtaalam kabisa wa masuala ya biashara, masuala ya familia, malezi na mahusiano.
Mm. Mm.
Bwana akasema, mimi nitakapokuja huko juma lijalo, ambao ni leo sasa, nataka nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Imekuwa mtihani, na ndio maana unaona saa nyingine, unajua mwanaume kwa jinsi alivyo kuongea, unajua sisi
Kuongea, kubwata, kubwatuka, kujifungua.
wanawake, mimi Rita, wewe nikikuamini kitu chochote kikinikwaza ndani ya ndoa yangu, nitakuja nitakwambia Rita, kuna moja mbili tatu, pale nitaipata nafuu nikishasema. Hata kama kabla hujanishauri hujaniambia chochote, lakini nikishalitoa lile moyoni mwangu kuna haueni naipata.
Mm.
Sasa tofauti na ilivyo kwa wanaume, wanaume mara nyingi ni watu wa kukaa na vile vitu, wanatukutia moyoni, wanaungulika, anaona kwamba nikisema nitajidhalilisha, nikisema nitauvua wanaume wangu. Lakini wanaume wanateseka ndani ya ndoa zao, wanaume wananyimwa haki yao ya msingi. Na hata ukirejelea kwenye vitabu vya dini ukisoma, amelaaniwa yule mwanamke anayeitwa kitandani na mumewe na akakataa ama akatoa sababu. Waliooa na walioolewa wote hapo wamenielewa kuitwa kwa namna gani, sio?
Mm.
Unanielewa vizuri?
Ndio, washaelewa watu wazima.
Sasa kama Mwenyezi Mungu anamlaani huyu mwanamke anayetoa sababu za kushiriki ibada kama ile, haya sisi kwa nini tusimwachie nafasi mwenyekiti hakasema yale ambayo atakusema? Mama, wanawake huko wanachoka kila siku.
Havija.
Anachoka wiki ya kwanza.
Naam.
Mm.
Kuna mwanaume amekaa anakwambiaje, hii yapata sasa mwezi wa tatu, hajui,
Mke wake anafananaje? Akitaka kumgusa tu,
hajapewa haki yake.
mimi nimechoka bwana, mambo mengi, kazi nyingi, mimi nina stress. Kuna kisa kimoja kimetokea hivi karibuni, kuna mwanamke alijisingizia ujauzito, kumbe kaeka mitambala mle, akaenda akaiba mtoto. Sasa mume wake anapohojiwa kwenye kuulizwa, anasema mimi mke wangu alikuwa yani ananitolea sababu za aina zote, za bluu, za njano, nyekundu, kwamba nisimguse. Kumbe kaeka mitambala. Mimi sijui, nilikuwa najua mke wangu mjamzito, lakini nashangaa huo ujauzito kaupata vipi?
Maana kama ibada ile
Umeona, mimi simgusi.
Tatizo hilo, tatizo.
hatushiriki
Avijawa, karibu mama.
Ndio.
Wanaume kwenye hili wanateseka na ni msiba mkubwa.
Asante. Yaani wanaume wasijali, mimi nimeamua kuwatetea wanaume wote,
Karibu mama. Mm. Ndio.
Karibu wanaume, mtetezi wenu huyo.
Mm.
wanaume wote mimi niko tayari kuwatetea, na ndio maana niko hapa.
Ndio.
Sawa sawa.
Kwa kweli hizo tabia zipo, baadhi ya wanawake wanaziendekeza na wanazifanya.
Mm.
Mwanamke ukishatolewa mahari, umeolewa kwa ndoa, kanisani, msikitini, wewe ni ubavu mmoja na mmeo.
Ndio.
Hapaswi kukuomba mmeo unyumba. Wewe mwenyewe ikiwezekana iwe dozi kutwa mara tatu.
Sasa na niko kazini kutoka mara tatu nampaje?
Oiwe, bola dozi.
Kazini kitu gani? Kwani ukiwa kazini dozi utumii? Kwamba umepewa na daktari dozi?
Nabeba kwenye kipochi.
Eh? Aya, mme wangu vipi? Uko wapi? Sijui mnanielewa? Ah, hii saa 6 hii nataka kwenda lunch. Ah, unaonaje mume wangu kwanza tuende nyumbani? Si unachoropoka jamani. Vinawezekana hivyo vitu.
Lisali moja nitakula saa ngapi soda yangu?
Jamani.
Nakwambiaje hivyo vitu vinawezekana. Umenielewa? Yaani vinawezekana kabisa, msikatae. Ukiwa na mahaba na mume wako, vinawezekana.
Mm.
Na mwanaume
Mtajiongeza hata kwenye nyumba za wageni, kulala wageni.
atakupenda kuliko unavyofikiria. Umenielewa?
Mm.
Kwanza mwanaume atajisikia kweli nimeoa.
Usione vile vigelegele kwenye masherehe vinavyopigwa ukafikia wanakupigia sijui nini.
Mm. Mm.
Wanapiga ndugu, marafiki, majirani kwamba kweli leo mwenzetu kajikwamua. Sasa wewe sasa ufike tena kwa huyo mwanaume uanze kumpangia,
Bora kujikwamua.
Mm.
mimi leo nina jipu.
Mhm.
Haya, jipu itatumbuliwa. Unakuja tena kisingizio kingine, mwanaume atakuchoka.
Eh, ndio.
Ndio sisi wakati unafika sasa, sisi wanawake tunaruhusu waume zetu watafute michepuko.
Mm. Tafadhali.
Akishatafuta mchepuko, unaanza kupiga makelele.
Mm.
Ah, mume wangu ananichiti, mume wangu anafanya, afanyeje sasa?
Mm.
Mnategemea afanyeje?
Ndio
Lakini sasa Avijawa, mi naomba niulize swali hapo.
Ndio.
Kwanza umezungumza swala la mahaba kwamba inaonekana hawa wanawake wengi wanaotoa visingizio katika kutimiza ule wajibu wao kwenye ndoa kwamba mahaba hawana na waume zao.
wa ndoa. Hilo swali utakuja kulijibu tutakaporejea mpenzi.
Ndio.
Kuna nondo hapa kutoka kwa Kasimu Mganga.
Mm. Mm.
Subira.
Yep.
Ukiona vipi basi bora usiingie, lakini ukoroka ukaingia afu unaenda kumtesa mtoto watu huyo mwanaume.
Haifai.
Kabisa.
Baada ya kulipa bili. Hili wataenda sana jehanamu wanawake wengi.
Ah, we hatari.
Kweli mimi nakwambia.
Wengi sana.
Kwa sababu yani wewe ndio unakuwa sababu.
Alafu visingizio vyote wanawapa wanaume.
Unakuwa sababu ya huyo mwanamme kuchepuka sasa kwenda kutafuta pa kupumulia. Nitakuja kuwapa kisa kimoja kutoka kwa kakaangu alinishirikisha.
Ndio.
Jamani, mchozi ulinitoka.
Okay. Wewe dada.
Yaani mchozi ulinitoka. Na unakumbuka kuna siku tulikuwa tunaongea nini hapa? Ndio sababu mimi hapa niliongea kwamba mimi mume wangu, yani kwa namna tutakavyokuwa mahusiano yetu na tutakavyokuwa tumeijenga ndoa yetu, na of course mimi ndo nachotamani.
Mm. Mm, mm, mm. Ndio.
Yani ukiniuliza unataka kwenye nini ndoa, yani nataka kuwa shosti na mume wangu.
Ndio.
Yani tuivane hivyo, yani tuwe mashosti. Unajua ile kwamba akisafiri
Na inapendeza.
Mm.
unampiga mbia, oya mshikaji, ukishindwa sana kuvumilia mwanangu, hii hapa wewe ondoka nayo.
Nenda nayo, ya.
Kinga hii hapa mme wangu. Yani hata yani umeona, ndo akanipigia simu akaniambia, dadangu, hivi ulikuwa umeongea masiara au umemaanisha?
Tena
Maana mimi ninachokipitia.
Mhm.
Akayamwaga.
Ndio.
maskini mpaka huruma.
Hey.
Mtihani mzito.
Na wameokoka.
Tena
Wameokoka mama.
hao ndio wabaya, wanaenda kukesha huko kwenye
Kaokoka shoga.
Anaenda kukesha kanisani.
anaenda kukesha kanisani. Tena hao
Yani ana
Mwanzo alikesha kanisani kuomba Mungu ampe mume. Sasa haya ushapewa mume.
wengi hao
kapata mume sasa nitakuja kuwapa hicho kisa.
Anakesha sio
wakukesha hao.
Mbona wakukesha?
Mimi wananikwaza kama nini.
hatari.
Unakeshaje kanisani unamwacha mume wako nyumbani?
Imagine, imagine.
Jamani.
Hilo kanisa mume wako atalipenda?
Hapo sasa.
Imagine. Hawezi kulipenda, analipendaje?
Si ndio maana wanaume wanachukia wachungaji.
Ndo itakuja kile kisa cha kule Mbeya, yule mwanamke alikuwa anampelekea vipaja mama vidali.
Aise.
Anampelekea mchungaji.
Anampelekea mchungaji, alafu mumewe kama kuku bibi ampa
Hapa
Anakula mako.
kichwa.
shingo,
Kichwa, shingo, miguu.
Ndio maana hata wanaume walio wengi wanachukia sana wachungaji.
basi na utumbo.
Unaendaje kulala kanisani?
Eti jamani nyie.
Jamani, vitanda viko kule kweli? Alafu mume wako unakuja asubuhi akuachie la matumizi na
Eti vitu vingine yani haviingia akilini.
Alafu asubuhi hiyo nimeshalikuta hilo. Kuna mtu aliniambia hilo swala.
Eh?
Tena aliniambia bila hata aibu. Unatoka wapi dada?
Mm-mm. Mm.
Asubuhi unaenda kununua feli samaki.
Ehe.
Unatoka wapi? Kanisani. Na mkoba nakwambia.
Na ni mke wa mtu.
Ni mke wa mtu. Nikamuuliza swali, mume wako?
Eh.
Ah, bwana si kanisa hili. Mungu na kanisa.
Mm.
Mungu na kanisa?
Wakati
Jamani, eti Mungu na mume.
Anyway, ni masuala ya imani, hatuwezi kuyaingilia.
Yeah.
Labda
we lakini
Lakini sio hivyo.
wamekubaliana.
ndoa ni taasisi ya nani?
Of course ni ya Mungu huyo huyo, lakini hatuwezi kuingilia sana kwenye imani ukute wamekubali.
Tena unaambiwa, sikiliza nikwambie.
Cha msingi ni kukubaliana.
Tena unaambiwa hivi, ndoa ni takatifu. Ndoa ni nini?
Ni takatifu.
Ni takatifu.
Cha msingi ni kwa sababu kuna muda pia hata kwenye ndoa unamhitaji Mungu, na Mungu wakati mwingine sio mbaya kwenda madhabahuni kukesha, lakini unalifanyaje?
Yeah. Basi unaenda kukesha kanisani, nenda na mumeo.
Yaani unalifanyaje kwa akili? Anyway, huko hatuwezi kuingia
Ndio,
Sijui unanielewa eh?
sana. Hatuwezi kuingia sana.
Nenda na we mke wa mtu utaendaje peke yako kukesha bwana? Nenda na
Kwenye
Jamani, unakesha nini kwanza?
mumeo.
maombi naenda kufunguliwa.
Naye hataki funguliwe, naye akafunguliwe.
Alafu asubuhi unavorudi, baba watoto sasa chapati hakuna, mkate hakuna, mboga hakuna.
Eti.
Anakuachaje hiyo hela kwanza? Hiyo fulana inaitwa wapi?
Jamani, si uko ulikokesha ukapewe.
Kwa hiyo hapo vijana nikikusikiliza na maana lazima ujiandae.
Habari ndio hiyo.
Unaenda kukesha lazima uache mazingira ya nyumbani.
Upate ruhusa.
Good, thank you so much.
Mume aridhie.
Na umuage mwanaume kikubwa.
Habari ndio hiyo.
Ili mahubiri yaingie vizuri.
Oh, jamani nitakuwa niko kwenye mfungo kavu. Saa 4:32 jamani, tuko na nani andika sensa, huwa amejionea vitu huko. Hivi nimekumbuka kwenye sensa kule wangeulizwa, wangekuwa na swali kipengele kwa mwanaume, je, unapewa unyumba na mke wako sawa sawa ili tafiti.
Hiyo ni kuingilia faragha sasa.
Wangeulizwa hivyo yani wanaume mbona wangefuka chemba?
We.
Wanaume kufunguka, alafu serikali ipate picha namna wanaume wanavyoteseka.
Yaani kwanza wewe huyo mwanaume mwenyewe atakupiga.
Teseka.
Wanaume kusema hawawezi, anaanzaje kusema hicho kitu?
Alafu ndo chemba sasa ili usikuwa unauliza maswali binafsi, anauliza vipi unyumba unaupata
Asubutu we.
Unajua
sawa sawa?
Hawawezi Sasa naomba nisome message moja hapa kutoka kwa Sede, yeye yupo Dodoma Mguu.
Ingesaidia nyie kabla tujaendelea.
Anasema yametukuta, mtusaidie. Mke wako unapangiwa, ukichepuka analalamika.
yes. Point kabisa.
Yaani mke ni wako lakini unapangiwa.
Ndio analalamika.
Na ukichepuka malalamiko kama yote, vikao vya familia ndio usiseme kabisa. Wakati wa Boniface Steven Baba Serapia kutoka pale Katoro Geita anasema ngoja, yeye anasema anataka kusikia maoni ya wanawake baada ya dada kuongea.
Hatari. Afijawa, kuna kitu kwa unataka kusema.
Nilikuwa nataka kusema
Kwanza kuna swali mimi nilimwachia.
nitalijibu pia.
Tutarudi kwenye swali.
Haya.
Tutarudi kwenye swali.
Nilikuwa nataka kusema kitu kwamba hata wanawake jamani, sio wanawake tu hata si wanawake tu wanaoonewa, hata wanaume wanaonewa sana.
Ndio.
Lakini kama tulivyosema kuanzia awali, hawana pa kusemea.
Yes.
Ndio.
Unajua wanaume ni watu wenye vifua. Umenielewa? Hata mwanamke unakojoa, mwanaume hawezi kusema. Lakini sisi wanawake kitu kidogo, Mume wako ana kijipu, lazima una shoga yako unayesema wewe unamwamini,
Umelipuka.
Mbona kijipu?
unaenda kumwambia. Sasa unakuta baba watu kavaa suti yake, unasikia ana kijipu yule.
Simuone vile pale.
Umeona?
Ni kweli.
Na suti yake.
Ndio maana wiki iliyopita nikasisitiza sana tuwaheshimuni sana wanaume.
Ni kweli.
Ninarudia hilo nikiwa kama mtetezi wa wanaume.
Sawa sawa.
Ninawatetea sana wanaume, na wao ni binadamu, na bila wao tusingepatikana.
Ndio.
Sawa sawa.
Haya, turudi kwenye swali lile la Yusta.
Yeah.
Tufanye uchambuzi hapo kwamba
Kwamba mahaba hakuna. Sasa una mahaba na huyo mume. Kwani unaendelea kukaa naye na haki yake unamnyima?
Mimi nataka niseme, unakuta mwanamke akiwa hajaolewa anakuwa mnyenyekevu sana, na wanaume hizo tabia huwa wanajuta mara 500 wanajuta.
Ndio. Ndio.
Mbona nilivyokuwa namchumbia kwenye uchumba wetu, mbona hakuwa hivi?
Ndio.
Umenielewa? Mbona tayari nimemweka ndani nikitegemea naenda kupata furaha na faraja, mbona napata maumivu?
Ndio.
Ndio.
Wanawake wanabadilika. Na hata wanaume wanasema wanaume wanabadilika, sisi ndo tunawasababisha wanaume wabadilike. Lakini hakuna viumbe, mimi nasema leo, viumbe vizuri na vidhaifu kama wanaume, tukienda nao sawa.
Oh.
Umenielewa?
Ndio.
Tukienda nao
Sawa.
Sawa.
una mume wako bwana, usilete sababu. Unajibu sijui kwenye mkono wa kushoto, kwenye mguu wa kushoto, mwambie mume wako, atajua tu staili gani akufikishe.
Oh, jamani.
Jamani, jipu linavyouma kweli, maumivu mwili mzima.
Usimnyime. Jamani, maumivu yataisha. Mtu unaumwa jino bwana, sikiliza nikwambie, mtu unaumwa jino, unamweleza mume wako, mume wangu bwana ni hivi na hivi.
Avi. Avi.
Ah, sawa. Inatafutwa dawa, jino linatulizwa. Ukitoka pale maumivu yote yashaisha.
Ndio.
Kila kitu kila habari ni nyingine jamani.
Ndio, kazi iendelee.
Kwa hiyo tusitafute sababu au kuwakomoa. Mtu mwingine akimwomba mume wake pesa na ile pesa akawa hana, anatafuta sababu, anajiuguza.
Kaninyima. Takuonyesha.
Wanawake ni mahodari sana kwa kujiuguza.
Wakuumwa.
Umenielewa? Mpaka yule mwanaume ajiongeze, atafute ile pesa, ndio mwanamke anapona, anapewa.
Ndio.
Hiyo ni unyanyasaji. Tusiwanyanyase wanaume.
Ndio.
Umeolewa, umetolewa mahali, chakalika. Sijui unanielewa?
Ndio.
Ndio.
Inafika sababu mwanamke unaugua, mwanaume hana habari na wewe kwa sababu ashazoea mama kumwaumwa.
Ndio, mama kuumwa umwa.
Sasa unavomnyima mume wako unyumba, unategemea nini? Akitafuta mchepuko, wewe ndo kwanza kulalamika. Usilalamike.
Ndio.
Sasa tukiishi kwa maisha hayo, familia zetu zinakuwa wapi? Tunaogopesha hata watoto wetu wa kike kwenda kuolewa. Kumbe ndoa ni kitu takatifu kabisa. Umenielewa?
Ni kitu cha kujivunia, cha kujionea furaha.
Ni kitu cha kujivunia unapoolewa. Nenda kule kwenye ndoa yako, mwanamke jiachie. Mwanamke mpende mume wako, mwanamke mpe mume wako, usimpangie.
Lakini Avi, Havi, wewe unajua kabisa shughuli.
Ndio.
Unajua kwa mfano kama sasa hivi jinsi mambo yanavyokwenda, mwanamke atakwenda kazini, lakini bado akirejea nyumbani atafanya pia yale majukumu ya nyumbani.
Ndio. Ndio.
Sasa mpaka inafika ule muda jamani, tena yule bwana anataka jamani, mimi ni kiumbe gani jamani?
Ila kuna wanaume wanataka
Kazini
Nisikilize niwaambie.
mama.
nimeingia kazini
Subiri hivi, subiri tumalize.
Ndio.
Wanaume wanataka mama.
nimeingia kazini saa 12 asubuhi.
Nimerejea nyumbani, pengine mpaka nafika nyumbani zile purukushani za barabarani, nafika nyumbani saa 1 jioni. Nikifika pale nihakikishe kwamba chakula kipo, nihakikishe kwamba mazingira yako vizuri, na niandae za kwangu mimi, za watoto pamoja na za mume kesho. Wa shuleni niwaandalie vitu vyao vya shule, wa kazini niandae vya kazini. Jamani, nikilala hapo mimi ni mtu kweli tena jamani, hiyo hamu naitolea wapi havi? Hiyo hamu naitolea
Mimi naomba nimuulize somo.
Na kwa kuongeza, ngoja kwanza, na kwa kuongeza.
Ndio.
Jamani nyie kuna wanaume wanataka.
shoga kila siku.
Yaani kama hamna kazi nyingine ya kufanya, utajua hujui, utakoma.
Mimi naomba nimuulize somo swali. Hayo maandalizi unayafanya mpaka saa, hayo maandalizi unayafanya mpaka muda gani?
Kama analipizia kisasi kwenye mahari aliyotoa.
Yaani hapo mimi yani nitajitahidi, yani hapo kwa sababu nafika pale saa 1, nitajitahidi walau mpaka saa 3 niwe nishamaliza.
Sijui kuandalia watoto, sijui kufanyaje. Jamani, mimi niwaambie kitu. Umefanya kazi zako, sijui umeamka saa 11, umeenda kupiganisha maisha, kufanya kazi, umerudi sijui saa 9 za jioni. Umenielewa? Kuna muda utakaoandaa, lakini kuna muda utakaoenda kulala. Huo muda unaoenda kulala huo,
Sasa kule kulala tena tunataka mwili utulie. Tena sio tena purukushana mwenzangu tena mara.
kwani unaenda kufyatua tofali?
Hey, mbona?
Huo mwili utulie vipi? Unaenda kufyatua tofali?
Sasa mwenzangu unajua vitu vile pale la mwili uwe mwepesi.
Sasa hizo sababu ndio watu wengi wanazichukulia kuwatesa waume zao.
Wewe mtu nimechoka tena
Mume wako mpe nafasi yake. Unanielewa? Tena sio
mara moja tutafanya hata Jumamosi na Jumapili.
Eti ndio nilikuwa nawaza kwenye kichwa changu.
usimpangie bwana.
Kwa sababu Jumamosi na Jumapili sisiendi kazini.
Sio kumpangia, sio kumpangia, tunapanga ratiba.
Tunapanga ratiba mimi na mume wangu.
Kwa sababu ile shughuli pia na yenyewe pia inahitaji nguvu, shoga yangu.
Si kabisa na mood.
Jamani, tutabishana sana.
Aso swala la kubishana.
Hatubishani, hatujaribu kukupa uhalisia wa
Yaani
Yaani
mambo, shoga yangu.
uhalisia wa maisha.
uhalisia huo mimi nauelewa na ninawasikiliza, lakini
Kwa sababu raha ya lile jambo nyote mburudike.
Mwe tayari.
nisikilize, lakini unatakiwa ujiandae. Yaani fanya vitu vyote, lakini akili yako, mwili wako ujue wewe ni mke wa mtu.
Ndio.
Na ujue kabisa mume wangu mida fulani mimi lazima nifanyeje?
Niwajibike.
Niwajibike. Hakuna kingine. Umenielewa? Lakini tukisema tuendekeze sana vitu, wanaume sijui umpe Jumamosi na Jumapili, ile sio ibada.
Ndio. Alafu kwanza mimi najiuliza, jamani, kwani kwenye ndoa kuolewa hiyo tu ndio issue kubwa? Hiyo sasa utakuja kunijibu. Yaani ni hiyo tu.
Eti jamani,
Yaani utakuja kunijibu.
Nitakujibu wala hamna shida.
si tupigane na mito tu tucheze kibaba na mama cha kujificha, jifiche sebleni, wewe ukajifiche jikoni tutafutane.
Eti jamani. Eti jamani. Yaani ni hiyo tu, hamna issue zingine za kufanya kwenye ndoa.
Sasa hiyo kucheza mito na mito, hiyo kucheza mito na ucheza mito na mume wako. Hakuwa na dada zake wa kucheza nao hiyo mito mpaka akafikia hatua ya kukuoa.
Ha, basi tutarudi shoga. Tutarudi uje utujibu, kwani kwenye ndoa issue ni hiyo tu, hamna mambo mengine ya kufanya.
Yapo yanafanyika. Yapo yanafanyika, lakini hoja kubwa, kwa nini wanawake mnawatesa wanaume kinini kiayo mambo?
Tutarudi. Tutarudi. Haya.
Bando tunaliongeza kama kawaida na tumesheeni. Naomba nisome ujumbe mfupi wa maandishi. Huyu anasema hakika leo tumempata mtetezi. Kiukweli dada yangu kazungumza ukweli mtupu. Kwa upande wangu mimi kuna amani na furaha, kila kitu kinaenda shwari kabisa.
Ndio.
Huyu ni Fredi Msele kutoka Moshi. Yeye ameandika, yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwake kule hakuna sio hapana mke hapana yuko gonjwa.
Si haba.
Anasema dada hao hutawaweza, ni wale wale. It's Michael from Arusha.
Haya, kuna nyingine hii hapa kutoka kwa Noeli Tenga.
Anasemaje Noel?
Nimecheka. Noeli Tenga anasema walokole wengi wanateseka sana kwenye tendo la ndoa.
Umeona mambo haya?
Nina kesi nyingi mno za kupewa kwa manati.
Na huyu Noel Tenga ni mshauri wa masuala ya ndoa, familia, mahusiano na pia ni kiongozi katika kanisa.
Yaani mtu ni ndio. Kanisa pale anakoabudu.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo anazungumza hali halisi.
Ilivyo.
Na ipo.
Amemalizia kwa kusema hivi, tendo la ndoa ni wajibu wa kila mwanandoa, haijalishi umeamka, umechoka.
Yes.
Anasema yani kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Toa.
Yani ni wajibu.
Yaani kwa namna yoyote unatakiwa uchewe, ubeue.
Ndio.
Yani fanya na mimi niliachia swali hapa.
Cheua, beua.
Ndio.
Nadhani hilo swali ndio amekujibu na Tenga sasa.
Ndo ajibu. Sasa nataka na mtazamo wa vijana. Kwani jamani shughuli ni hiyo tu?
Ndio. Kama alivyosema huyo, ndio.
Noeli.
Ni wajibu wa kila mwanandoa awajibike. Umenielewa?
Naam.
Usiweke mipaka. Mambo yanaendelea. Hakuna maisha yanaweza kuendelea ndani ya ndoa bila hilo tendo.
Ndio.
Hata miradi, ukiona mwanamke umenunuliwa gari zuri, umefunguliwa ofisi nzuri, mwanamke unanawiri, mwanamke unapendeza, hilo tendo linasababisha. Sasa ukitaka upauke, ukitaka uachike, ukitaka uachwe, ukitaka
Ndio.
Sikilizeni.
uongezewe mwanamke mwingine, usiyemjua wewe, ila yeye mume wako anamjua, mnyime mume wako.
Asante mama. Hey, jamani tumesahau kwamba ni mkurugenzi wa Avi Food Point. Tumenogewa na maongezi shoga.
Sasa kuna pia kuna bwana, kuna mmoja hapa anasema anakwambia yeye mke wake alijifungua kwa upasuaji.
Ndio.
Anakwambia mama yule mkewe, yani mpaka kuja kuona mama ule mshono mama mpaka mtoto akwenda kutembea. Mke tu asema mshono unauma. Mshono unauma.
Ndio sababu tunazozisema.
Mshono unauma.
Sasa hizo nikiwa kama mtetezi wa wanaume na washauri sana wanaume wale vyakula vya asili na
Ndio hizo hizo sababu tuna Oh.
Ndio.
Sawa sawa.
vinapatikana havifudi.
Sawa sawa.
Msile chipsi. Ndio maana wanawake jamani wanawadharau.
Oh.
Sitaki wanawake wawadharau. Sasa agizeni tu ugali wa muogo, piga dona lako na samaki, utaona mambo.
Ndio.
Haina haja ya mkongo hiyo.
Halo.
Mama kashakakataa mkongo.
Ai.
Mheshimiwa Rais kakataa mkongo.
Ndio.
Kwa sasa hivi tuleni vyakula vya asili.
Ala, una raha mimi habari hizi.
Mwanamke anaanzaje kukunyima unyumba?
Asubutu.
Oh, nyie.
Akunyimi.
Sasa lakini ni mama lishe moja tu nejiamini mwenye confidence zangu mjini.
Tunakupenda vijana. Amazing. Mwenye kuthubutu.
Mama anayetetea wanaume.
Asante mama.
Yeah.
Shukran, kila laheri.
Asante.